Mbele yenu waandishi wa habari na Watanzania wote. Kwa kipindi cha hivi karibuni kwenye maisha yangu, nimekuwa nikipokea maswali mengi sana sana kwa jamii na kwenu waandishi wa habari kwamba mafanikio yangu yanatokana na nini. Binafsi sioni kama hilo ni swali baya, lakini mara zote sikutaka kulijibu swali hilo kwa sababu nilitamani kupata uhakika wa majibu yangu kulingana na shughuli ninazozifanya. Na nilitamani sana siku nitakapoongea chanzo cha mafanikio yangu, basi iwe mfano wa kuigwa kwa jamii yote. Kunako mwaka 2018 nilifanya uchunguzi wa kina sana na kujiridhisha juu ya nini naweza kufanya kama kazi yangu ya pili na iwe biashara kuniingizia kipato. Kiukweli, kilimo ndo kitu kilinivutia mwaka huo na nikaamua kuwekeza rasmi kwenye biashara ya kilimo. Na hivyo nilianza kuwa mkulima niliyedhamiria na sikuogopa kuanza kama mkulima mchanga. Nakumbuka nilianza kuwekeza kwenye kilimo cha tangawizi mkoani Tanga, lakini pia nikaja kuwekeza kwenye kilimo cha mpunga huko Mbarali mkoani Mbeya. Na mara zote Mungu ninayemwamini husimama na mimi katika shughuli hizi. Sikusita kufuata njia za kisasa za kilimo, na nililima matokeo yake yalinipa maslahi makubwa kwa kila mwaka nilipofanya biashara yangu hii. Sasa ndugu zangu, niwe tu mkweli, kulingana na kipindi hiki chote nilichojishughulisha na kilimo, niligundua kuna mageuzi makubwa sana ya kimaendeleo yamefanyika katika sekta hii ya kilimo. Na nitoe kongole kubwa kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na bila kumsahau Mheshimiwa Hussein Bashe ambaye ndio waziri wetu wa kilimo. Hakika mmefanya maendeleo makubwa na kwa kasi ya ajabu ndani ya sekta hii ya kilimo. Ndugu waandishi, hapa ndipo sehemu muhimu ninayotamani nizungumze na jamii yangu leo kwamba sekta ya kilimo ndio muhimili mkubwa wa maendeleo ya kiuchumi hapa nchini. Sekta hii huchangia nusu ya pato la taifa na ikumbukwe robo tatu ya bidhaa zinazouzwa nje ya nchi ni kutokana na kilimo chanzo cha chakula chetu na kutokana na kilimo pamoja na utoaji wa fursa nyingi za ajira zaidi ya 75% kwa Watanzania wote. Majemedari hawa, yani Mheshimiwa Rais wetu na waziri wetu wa kilimo, wametengeneza njia madhubuti kwenye sekta ya kilimo, na leo tuko hapa tunajivunia kwa haya yafuatayo. Moja, serikali imeweza kusimamia vyema kilimo cha kisasa na kutoa elimu ya kilimo kwa wakulima wetu. Lakini pili, wakulima wetu sasa wanapata pembejeo na mbolea za kutosha wakati wa shughuli zao za kilimo. Tatu, wizara yetu ya kilimo inawatafutia masoko bora wakulima wetu kwa ajili ya mauzo ya mazao yao ndani na nje ya nchi. Nne, serikali yetu inatoa mikopo kwa wakulima wadogo wadogo ili waweze kujikwamua kwenye shughuli zao za kilimo. Kama tunavyojua, rais wetu kipenzi anavyohimiza matumizi muhimu ya TEHAMA, yaani matumizi ya teknolojia za habari na mawasiliano kwenye kila sekta. Basi wizara yetu ya kilimo haikuwa nyuma, imelisimamia hilo na sasa tuna kilimo cha kidigitali. Na hapo utaona program za kilimo cha akili, ndege zisizo na rubani yani drones, program za simu, mifumo ya GPS na GIS, internet, uchambuzi wa takwimu kubwa nyingine na mengine mengi. Jamani, nani kama Mama Samia? Samia oe! Waziri Bashe oe! Narudia tena, sekta ya kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu la Tanzania, na zaidi ya Watanzania milioni 40 wanajishughulisha na kilimo na kutegemea kilimo kama sekta muhimu katika lishe na sehemu yao ya kujikwamua kiuchumi. Pamoja na sekta hii kuwa nyeti na muhimu kwa sisi sote, unagundua kwenye kilimo mwanamke ni kiungo ama kiini muhimu sana kwenye uratibu wa shughuli za kilimo ndani ya familia zetu. Na hapa ndipo mimi na timu yangu tunajitoa kusaidia wizara yetu ya kilimo, sisi kama taasisi binafsi kusukuma baadhi ya mambo ambayo yatazidi kufanya tuwe bora kwa kila upande kwenye maendeleo ya kilimo. Kulingana na uchunguzi wetu wa mwaka 2022 tuligundua wanawake, yani kina mama, hujihusisha moja kwa moja na shughuli za kilimo kwa asilimia 67 ndani ya familia na asilimia 29 tu kwa wanaume, yani wa baba, hujishughulisha na kilimo ndani ya familia, na asilimia 4 ni familia duni.